Muslims in the country and around the world have today marked Eid ul-Fitr celebrations to mark the end of the holy month of Ramadan. The religious and political leaders who have taken to different parts of the country for the morning prayers used the occasion to call for peace and reconciliation. Here is Gatete Njoroge with that report.
At Jamia Mosque in Nairobi, hundreds of Muslim faithful, from the young to the old, braved the chilly weather to attend special prayers to mark Eid ul-Fitr, the end of holy month of Ramadan. Besides the prayers, messages of compassion, good family values and peace dominated.
Wanawake ambao waliko chini yetu ni wanadamu kama sisi. Wanawake ambao wako chini yetu watakikana tuwafanyie wema na kuwazungumzisha maneno mazuri na kuonesha matendo mazuri, na wewe kuwajibika katika mambo ya nyumbani, usimtie mke wako dhiki.
In Mombasa and Kwale counties, calls on youths to desist from engaging in criminal activities dominated the special prayers held at Tononoka grounds and Mwamgunga Primary School grounds. Mining Cabinet Secretary Hassan Joho and his sports counterpart Salim Mvurya joined hundreds of Muslim faithful who turned up for the prayers.
Vijana pia wawe watulivu tu. Haisaidii kupiga mtu kipanga umuibie. How would you feel? Kama umempiga mtu panga umuibie, how would you feel kama mama yako ndio amepigwa panga na mwingine? How would you feel? Ama dadako, ama babako. So let's just be careful. Unajua, tuwe tu watulivu na tuamini Mwenyezi Mungu.
Tuendelee kuwajali wale ambao hawajiwezi katika jamii, na pia nataka kuhimiza ujumbe wa amani, ujumbe wa kuhakikisha tumeweka kaunti yetu, tumeweka nchi yetu kuwa na amani, na tuzidi kuunga mkono rais wetu anapoendelea kuwaunganisha Wakenya.
In Kirinyaga and Nakuru counties, Muslim communities in the areas used the occasion to pledge to register for the national identity cards following the removal of the mandatory vetting by the government, which proved a challenge in acquiring the identification document.
Tunapongeza yeye ile idea na ameweka rais wa Kenya, tuseme Waislamu walikuwa wamehangaika kutoka border districts na wasiokuwa Waislamu, ile amefungua hiyo.
Apart from the prayers, families are also busy preparing delicacies to celebrate Eid ul-Fitr. Gatete Njoroge, Citizen TV, Nairobi.